Akaendelea nao mwenyekiti na ofisi ya katibu mkuu ambako walikuwa wanasimamia fedha zote zilizokuwa zinachangwa za Join the Chain, zilikuwa zinaingia kwenye akaunti ya chama, namba za chama. Huyu mtu anasema uongo, hakijua hata international. Unawezaje mimi nikapokea pesa za chama cha siasa kwenye nchi ya kigeni? Hiyo ni fraud, ni money laundering na Democrat. Wananchi wanachanga kwa Democrat kote duniani, vyama vinachangiwa na wananchi wadogo wadogo, na ndio maana wanakuwa na ownership ya chama chao. Na ukiwa na mwanachama ambaye ana contribute kila mwezi shilingi 1000 moja, atakuwa na wivu na chama chake. Ukimuita kuwa wakala wa chama, huyo mtu hatapewa shilingi 20,000 ama 30,000 kuuza kituo cha kura. Kwa huu ni msingi muhimu wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Msingi muhimu kabisa wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Hasa ndugu zangu, huyu mtu alisema uongo na nilisema nimpuuze. Na ukiangalia kwenye Twitter account yangu watu wanasema mheshimiwa mpuuze huyo, tumeshamshughulikia huku. Lakini ndugu zangu, huu ulimwengu wa internet, ukipuuza vitu vinabaki.